Tulizungumza ama nilizungumza na nilisema kwamba lengo la Marekani na Israeli sio tu Irani, lakini lengo ni kujipanua katika Middle East, na ndilo ambalo limeonekana na waandamanaji wa Iraq kwamba lengo lao ni kujipanua kwa ajili ya kucontrol Mashariki ya Kati. Kwa hiyo hili sasa washaliona, na hapa tunazungumza kwamba Ayatollah Khamenei hajauliwa, hajafa, lakini hisia zimewakumba watu wengine wa kiimani majirani. Kwa hiyo nini kinachotokezea? Manake watarithishana na nchi zingine zitaendelea kuandamana kwa ajili ya kuisupport Iran, manake vuguvugu linaendelea kwa kubwa, lakini pia Iran hawataacha kuipiga Israel kwa sababu wao wanachokifanya ni kile ambacho kwao ni haki yao. Kwa hiyo nani atapata hasara? Sasa hapo ndio atajua yule alianzisha hiyo Rising Lion. Na ukijaribu kufikiria, ukiunganisha picha ya hii Rising Lion, nini maana Rising Lion? Hii operation waliipa hiyo kwa sababu Irani kabla kupindua kina Khamenei, utawala uliopita ulikuwa na bendera hii ya Irani, lakini alikuwepo simba akashika upanga, halafu huku kuna jua linachomoza. Na kwa nini wametumia hiyo? Kwa sababu kuna mtu katika utawala wa Kijuzi alioa katika utawala ule uliopinduliwa wa Kiiran. Kwa hiyo kinachotokea manake ni kama wanawaambia kwa mafumbo kwamba huyu ndo yule simba ambao mliompindua, Rising Lion. Kwa hiyo Irani nao wana akili, wakaona kumbe unatuletea hivyo, lengo lako ni ututengenezee mazingira ya kimapinduzi. Sasa ngojea tukuoneshe namna itakavyokuwa. Na ndio maana hasira yao pia imekuwa kubwa zaidi, kwa sababu hii bendera ya Iran ya sasa hivi inatumika. Hii bendera ina nguzo tano kama nguzo ya dini ya Kiislamu. Kwa hiyo imekaa kwenye nembo kama ya Allah jinsi ilivyo, kwa sababu ndivyo walivyoamua wenyewe kuitengeneza. Kwa hiyo hapo Netanyahu alikuwa kama anajaribu kuwapa message kwa kile kilichopita kwenye yule simba wao wenye jua ambao linachomoza alishika upanga, manake ndo Rising Lion huyu ambaye wao wanafikiria watamrejesha yule simba ambaye alikuwa ana urafiki nao kipindi hiko. Sasa hii nayo ni moja kati ya akili kubwa sana ambazo wanazo pia wa Irani, na wanaelewa kwamba nini anamaanisha. Unajua hizi vita zinapiganiwa pia kwa mafumbo. Kwa hiyo hili fumbo wanaamua kulifumbua wa Irani kwamba huyu anachotaka kutuletea kile ambacho sisi tulichokuwa tukitaka, kwa hiyo ngojea tumnyooshe mpaka mwisho. Kwa hiyo hii vita ina mambo mengi, itafungua vitu vingi sana ambavyo watu hawajaviona na watasikia ambavyo hawajawahi kuvisikia na wataviona ambavyo hawajawahi kuviona. Lakini hii vita inavyokwenda, yani kuna yule ambaye akubebeshwa lawama pia atabebeshwa. Yani Marekani the end of the day atabebeshwa huu mzigo wa lawama, lakini pia itakuwa sasa ni mwisho pia wa Netanyahu, kwa sababu Netanyahu tayari sasa amewafanya Waisraeli wamekosa maeneo ya kuishi. Na pia nimeona seneta mmoja mwenye asili ya Kisraeli akiwa anaongea akisema kwamba hii vita ni kwa ajili ya maslahi tu ya Netanyahu, na always Netanyahu amekuwa yeye anasimama tu hivyo kwenye hivyo, anaharibu hela kwa ajili. Kwa nini hela zitoke Marekani kwa ajili ya kusaidia Israel? Yani kwa matatizo ya mtu mmoja tu. Hapa Marekani kuna watu wana njaa, watu wanalala nje. Kwa sababu gani hela isitumike ikatumika kwa mtu mmoja kwa maslahi yake? Yeye ni nani? Kila siku anapenda vita. Kwa hiyo tayari na huyo ni Mjewish, tayari wa Jewish wanaanza kumpinga Netanyahu, na tukapo wanampinga, kitakachofuata Irani anaweza asitulie, na ili kutulia kwake anaweza akawaambia wale Wayahudi au Waisraeli waandamane kwa ajili ya kumkataa Netanyahu, ndio atawasamehe, na wale wataingia kwa ajili ya kuandamana kumkataa Netanyahu. Sasa hapo itakuwa ni faida kwa nani? Kwa sababu Netanyahu yeye ndo alitaka Wairani waandamane kwa ajili ya serikali yao iondoke, waikatae, lakini mwisho wa siku wao ndo wamehimiza apigwe zaidi Netanyahu. Lakini sasa itakuja Irani wana uwezo kuja kuambia kwamba kama tuwasamehe, andamaneni, kataeni utawala uliopo, muondosheni madarakani. Kwa hiyo wanaweza, kwa sababu Waisraeli mpaka sasa hivi hawana tena amani, umeelewa? Na pia itakuja Wajews ambao Mayahudi sasa wanao watakuja kuandamana kwamba wamechoshwa na mambo ya Kizayuni. Umeona, ni vurugu mechi tu. Kwa hiyo tayari watakuwa wanagombana wao kwa wao, kwa hiyo faida itakuwa kwa Irani. Yaani hii vita ni mchezo ndani ya mchezo.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.